Tunachoka, yani tunaumia kuona mchezo. Kama kuna namna imefanyika, kama kuna mtu alipelekwa kwa mchungaji akaombewa akawa sawa, kwa nini bwana Mutale asipelekwe? Mimi sitaki ugomvi mwaka huu, sitaki ushida na mchezaji, ila naendelea kujikaza, ila moyo kama unaniambia hii vita ni yako, pambana nayo. Chasambi anapita ataenda kumwambia bwana Mutale sitaki kuingia naye kwenye vita, apelekwe kwenye maombi.
Tatu dakika za jioni haijaisha hadi ishi.
Of course, na hiyo ndo maana halisi ya ubaya ubwela. Unaongezea hapo, hawaamini macho yao. Yaani mwaka huu tumedhamiria utafungwa kwa aina yoyote ile. Yaani wewe ni sasa unasumbua tu mahakama, utakukuruka kukuruka. Wamekaza wameshindwa kujishikilia dakika za mwishoni, wanamzuia mtu anataka kwenda kupokea pasi kwenda kufunga, mwamuzi anaweka tuta. Clear penalty kabisa.
Kuna watu wanasema kwamba eti nyinyi Simba hapo nje tu sasa hivi wanasema eti kwamba Simba mshindi mpaka magoli ya penalty nyinyi.
Washaanza kusema we bado hawajasema, au sio? Goli la penalty na pointi 3. Hilo hilo la penalty lina alama 3. Kwa hiyo wana Simba tunajitakia wenyewe Christmas njema.
Wanasema eti refa alikuwa anataka kale vizuri Christmas.
Sio refa, refa kasimamia sheria 17 za mpira. Sisi yani kwa hiyo tukae tufungwe na Jemedari Saidi. Jemedari Saidi atatufunga kwenye makala, sio uwanjani.
Lakini sio uwanjani.
Sio uwanjani. Wamekaza, wamedefense, wameweka ukuta wao, sio na nini. Alafu sisi tumekuja na fimbo tu ile kama ya Musa. Tumeyachapa maji, amepasua ukuta, sisi wale tupo kilele.
Wale.
Na kuna watu wameumia kuliko JKT.
Anafungwa JKT lakini kuna watu wanaumia kuliko.
Na ndio maana ya ubaya ubwela. Na sisi tunapenda namna ambavyo wanaumia. Yes.
Kwamba safari hii hamtoki kileleni maana ni kuna baridi kweli kweli. Unazungumza hivyo.
Wamewatoa chambo watoto wa watu. Wamepambana Kuna watu wa kutufunga sio Jemedari Saidi bwana.
Hamtaki hata kuelewa kabisa katika hilo.
Sisi tunaendelea kushinda huku tukiwa tunajenga timu. Kwanza mnabidi muelewe kwamba Simba anaendelea kushinda huku akiwa anajenga timu. Kwa hiyo bado hatujajipata. Tukijipata
Tu itakuwaje? Tuzungumzie Elia Mpanzu, mechi ya pili leo anacheza.
yes.
Kibawasili jina lake la ukole linachanganya.
Kibawa.
Elia Mpanzu tuishi.
Taja jina hilo hilo jingine.
Elia Mpanzu. Tuishi hapo. Elia Mpanzu kiwango chake watu wanakisifia kweli kweli ambacho wameonyesha kwenye hizi mechi mbili. Okay.
Nafikiri ni mchezaji mwenye kariba ya pekee. Na leo kwa yeyote ambaye amekuja uwanjani alipaswa kuzingatia vitu vitatu. Huku yani huruhusiwi, yani hakuna mshabiki wa Simba ambaye alikuwa anaruhusiwa. Umeacha kushabikia Yanga?
Mwandishi sasa.
Umekuwa mwandishi. Hey, imekuwaje? Mwenzako aliacha uandishi nikawa mshabiki. Lete huko.
Sasa kaacha ushabiki kaenda kwenye uandishi.
Vitu ambavyo nilikuwa nimevizingatia leo kuja kumwangalia Elie Mpanzu. Kwanza ni kuvaa nguo mpya. Yes, hizi nguo zote ni mpya.
Wewe hiyo.
Ni mpya, kwani ni uongo? Hizi nguo ni mpya. Yaani nimejiapiza nikasema kwenda kumuona Father Christmas Elie Mpanzu, mchezaji mwenye thamani kubwa, gharama ya hali ya juu, hatujaokota tumenunua. Umenielewa vizuri? Ukubwa wake na thamani yake, lazima kwanza niende nikafanye shopping ya kwenda kumuona Elie Mpanzu. So Elia, wakina Elia wako wengi huko wanauza mayai.
Eli.
Yule anaitwa Elie Mpanzu. Nimenielewa mamangu? Ehe. Kitu cha pili ni kuhakikisha nanukia na marashi mazuri. Kitu cha tatu ni kuhakikisha nimekuja na usafiri wangu mwenyewe. Sio gari, ni boda boda yangu naendesha mwenyewe. Hivyo ndio vitu vitatu ambavyo nimevizingatia. Vitu vitatu vya kuja kumuona Father Christmas Elie Mpanzu, mchezaji mkubwa. Kwanza ni kuingia shopping, kupiga shopping ya maana, hata kama naonekana kama zabibu.
Umependeza bana. Mitupio.
Umependeza.
Nimependeza?
Sahihi.
Hii mizabibu kwa kesho naashiria nini hapa?
Tukisema drip check. Drip check hapo leo ni shilingi ngapi?
Drip check.
Nafikiri hata ni bei ndugu yangu.
Wewe tutajie tu drip check.
Tupe tu drip check yako leo.
Hichi kiatu hichi ni kidonge kinaitwa, wenyewe wanataka kidonge. Hichi ni 45 50, niacheza umo.
Kwa Devi au kwa nani?
Mimi nimenunuaga tu popote. Davis Sportwear sijui. Huyo huyo. Hii hapa hii 30,000.
Hii inaitwa cargo pants.
Cargo pant ya maana kabisa. Hii nimevaa mimi mwenyewe, hakuna mtu mwingine. Mama yangu mwanamke anakuambia, zunguka Dar es Salaam hii nitafutie cargo pant kama. Kuna nimeoda.
Umeiagiza au?
Wow, una balaa.
Made in China. Hii sasa ndio unaweza kukutana nao na kina Juma, kina Aisha huko, Mwajuma Ndala ndefu wamevaa. Hii ni 13,000 kwa bei ya Kariakoo, kwa bei ya Kariakoo.
Tuseme 15,000.
Ila mimi sijanunua Kariakoo sasa, nimenunua kwa mwanangu Mmoja yupo pale Kagera 20,000 akaniuzia.
Okay, tuambie umeionaje performance ya mchezo kwa siku ya leo?
Ilikuwa ngumu ndugu yangu. Yaani bado kidogo tulala na viatu. Lakini kiukweli aminini aminini nawaambia wana wa Mungu, hatuwezi kufungwa na Jemedari Saidi. Sisi Jemedari atatufunga kwenye makala. Hapa naenda kuweka bando nasubiria ameandika makala ndefu kiasi gani. Kwa sababu uwanjani hawezi kutufunga, atatufunga kwenye makala. Leo performance ilikuwa nzuri. JKT lazima tuwapongeze, wamekuja kuonyesha ushindani wa hali ya juu kwamba nyinyi Simba Sports hata mkitoka kumfunga mtu goli 5 mnafanya sijui rotation, mnafanya nini, sisi tunakuja kutandaza kabumbu, na leo wametuonyesha, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini mnyama ameweza kuibuka na alama 3 ambazo hazina ugaigai. Sisi ambao tumepita kidogo kwenye vyuo vya ukocha na uchambuzi, nimechanganya humo, tunasema ile ni clear penalty, no doubt.
Kiwango cha goalkeeper wa JKT leo kilikuwa ni bora zaidi, tunaona amechomoa michomoo mingi. Tukiongelea ule mchomoo wa Ateba, ilikuwa ni clearance nzuri kwake. Unakiongeleaje kiwango chake siku ya leo?
Kuna watu wanasema Yesu alijaribiwa akiwa jukwaani na akashinda majaribu. Hata JKT, kipa JKT alijaribiwa akiwa langoni kwake, lakini dakika za jioni watu akashinda majaribu, mnyama anaondoka na alama 3, anaenda zake kula Christmas kwa raha kabisa. Na ninakwambia hili goli moja la penalty, mama wangu, kuna watu watalidiscuss hili wiki nzima kuliko hata sisi wenyewe ambao tumeshinda na kuliko JKT wenyewe. Kwa hiyo tunampa kongwale goalkeeper, na wakicheza na timu nyingine goalkeeper akaze hivi hivi. Akaze kweli kweli.
Sio kaze kwenu.
Amekoa mikwaju mbalimbali ya bwana Ateba. Unafahamu Shabalala umeingia kipindi, hongera bwana. Tungelala na viatu ndugu zetu. Umenielewa? Sasa hivi ninapo pa kuweka sura. Yaani sasa hivi naweza nikapita mtaani sura yangu ninapo pa kuweka, nikiamua niweke kwenye shati ama kwenye suruali. Ila dakika 90 nilikuwa sina pa kuweka sura yani.
Ni kama mashabiki wa Simba leo katika mabadiliko yaliyofanyika na kocha Fadlu kwenu hayakuwaridhisha baada ya kutoka Elie Mpanzu na kuingia Mutale. Jukwaani kelele zilikuwa ni nyingi.
Sikiliza, mimi bwana mwaka jana nilikuwa na vita na Jobe. Naona kabisa bwana Mutale ananilazimisha tuingie kwenye vita.
Anakurudisha kwenye vita.
Yes, mimi nilishakataaga nikasema mwaka huu mwa, mwa, big perfect. Lakini bwana Mutale kadi ninavyoendelea kujikaza, au tumpeleke kwenye maombi ndugu zangu, mnasemaje?
Kwa yule mchungaji
Akaombewe eti. Mimi najikaza, yani najikaza, najitahidi basi nimpe muda kidogo. Yani kadi siku ndo anaendelea kunikera, ananilazimisha kuingia kwenye vita ya pili. Nilishasema masuala ya vita mimi siyataki. Na ukizingatia yule ni mchezaji pro, maana ya professional ni mchezaji aje kukupa kitu. Lakini mwisho wa siku natamani apite hapa nisikie namsema Mutale, yani asikie
Sasa ataelewa kweli hichi Kiswahili kilichonyooka.
Mutale anajua bwana, anajua. Mamangu anajua.
Au akishasikia jina lake tu atageuka.
Atageuka, atajua hapa mbona kama naongelewa. Sio yule. Natamani Mutale asikie namsema, na msimanga. Mimi acha niendelee kumpa muda, acha niendelee kujikaza. Kujikaza kwa ni yeye Mutale. Huyo hapo. Huyo hapo. Amevaa kofia.
Budo.
Huyo, mwache tu aende ndugu yangu. Yule Mutale, nimesema hivi, najikaza nisiingie naye kwenye vita. Bwana Mutale ananilazimisha. Natamani mtu amtafsirie ninavyoongea.
Kwa hiyo aende kwenye maombi.
Kama maombi anasaidia.
Sasa mbona kaitwa umekataa asije?
Angekuja hapa tungeelewana. Tungeelewana.
Lakini kajibu salamu.
Kaitikia salamu. Na hichi kipande mkakikata. Mumtagi kwamba namsema. Yes, siridhishwi na namna ambavyo ana perform. Yani mwalimu anajitahidi, yani mwalimu anajitahidi kumpa. Unajua mchezaji akikosa confidence alafu akipoteza, unajua Mutale amepoteza kila kitu. Amepoteza, yani hana kitu amebaki nacho. Amepoteza kila kitu. Ni mchezaji ambaye hata sisi wenyewe tulikuwa na matarajio makubwa juu yake. Lakini kitu anatuonyesha hapa tunachoka. Tunachoka, yani tunaumia kuona mchezo. Kama kuna namna imefanyika, kama kuna mtu alipelekwa kwa mchungaji akaombewa, akawa sawa, kwa nini bwana Mutale asipelekwe? Mimi sitaki ugomvi mwaka huu, sitaki ushida na mchezaji. Ila naendelea kujikaza, ila moyo kama unaniambia hii vita ni yako, pambana nayo. Chasambi anapita ataenda kumwambia bwana Mutale sitaki kuingia naye kwenye vita, apelekwe kwenye maombi.
Chasambi huyu anakusikia huyu.
Chasambi anakusikia.
Atamtafsiria yule. Jobe alikuwa anatafsiriwa na Shabalala.